Nam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tume ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania TCU imewataka Watanzania ambao wana uzoefu makazini kwa zaidi ya mwaka mmoja na wenye umri zaidi ya miaka 25 waliokosa elimu ya vyuo vikuu kupeleka maombi ya kupata nafasi ya kujiunga na vyuo hivyo. Afisa udahili wa TCU Bwana Sokia Sabato ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati akitangaza kuanza kwa usajili kwa Watanzania wanaotaka kujiunga na programu mbalimbali katika vyuo vikuu hapa nchini Tanzania kwa mwaka wa masomo 2014 2015. Kwa mujibu wa TCU, tafiti nchini zinaonyesha kuwa kuna Watanzania wengi wenye uzoefu makazini lakini wameshindwa kuendelea mbele kutokana na kukosa elimu ya kuwapandisha ngazi. Hivyo TCU imefungua milango ya wao kujiendeleza kielimu na kupata shahada zao.
Mfano, karani wa mahakama amefanya kazi let's say kwa miaka labda 10, yupo tu kwenye nafasi yake ile ya karani wa mahakama, ana elimu ndogo, lakini anatamani kujiendeleza ili aweze kufikia kiwango cha degree. Kwa kupitia hii program ya RPL anaweza kuingia na akafanya mtihani ule mdogo na akatainiwa pale, akifaulu kwa kiwango cha wastani wa B kama inavyoelezewa kwenye tangazo letu, atakuwa ameshapata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu.
Tuendelee na Kurasa. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kata ya Oysterbay jijini Dar es Salaam Bwana Peter Mushi amekitahadharisha kikundi cha vijana kinachojiita watoto wa mbwa mwitu kutosogelea maeneo ya fukwe za Coco Beach haswa katika kipindi hiki cha sikukuu za Pasaka na kufanya uhalifu. Bwana Mushi ameeleza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akieleza namna kata yake ilivyojipanga kudhibiti vitendo vya kihalifu katika kata ya Oysterbay ambalo eneo lake la fukwe haswa za Coco huwa na wageni wengi katika nyakati za sikukuu. Kata ya Oysterbay kwa kutumia kikundi chake cha ulinzi shirikishi cha Oysterbay Guard kwa ushirikiano na jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni umejipanga kuhakikisha kuwa ulinzi katika eneo lote la fukwe unakuwepo na kuwadhibiti wahalifu wakiwemo kikundi cha watoto wa mbwa mwitu.
Kwa kweli tumejipanga vizuri. Moja, najipanga vizuri sana kutokana na matukio ya siku mbili tatu. Kama utakumbuka sikukuu mbili zilizopita nyuma hapa, kuna vijana wanajiita mbwa mwitu. Ni vijana wadogo kwa kweli, wa umri wa miaka 16 mpaka kwenye miaka 20 hivi, ambao ikifika jioni ile saa 1 wanaanza kukwapua watu. Ninawatahadharisha kwa sasa hivi wasisubutu kuja, bora waende maeneo mengine au waache watafute shughuli nyingine ya kufanya. Sisi tumejiandaa vizuri sana, na hivi unavyoniona hapa nakwenda kuonana na RPC ili kurejesha kituo cha muda eneo la Coco Beach pale, kituo cha polisi cha muda, ili matukio yote yanayotokea pale basi yanamaliziwa pale pale.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wanaokwenda kufanya shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwaona wagonjwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili wanakosa huduma muhimu kama vile huduma ya choo kutokana na kuwepo kwa mgogoro wa kuendeleza maeneo ya kituo cha mabasi na sehemu za kupumzikia unaohusisha manispaa ya Ilala na hospitali ya taifa ya Muhimbili kuhusu umiliki wa eneo hilo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na diwani wa kata ya Upanga Magharibi Mheshimiwa Godwin Mbaga wakati akiongea na Kurasa juu ya uwepo wa hali duni na ya kudorora katika kituo cha mabasi cha Muhimbili.
Mgogoro huu unaleta athari mbalimbali, lakini athari kubwa kabisa ni kuwa na kituo cha basi ambacho hakifikiki wakati wa mvua kubwa kwa kuwa kimefurika na kina hali mbaya. Lakini athari nyingine ni kwamba watu wanaokuja hapa hawana mahali pa kujisetiri kusubiri mabasi kwenye hicho kituo. Lakini athari nyingine ni kwamba watu wanaokuja kuona wagonjwa pia wanakosa sehemu yoyote ile ya kuweza kujisetiri, wanabaki wakizagaazagaa chini ya miti na maeneo mbalimbali ambao pia ni hatari kwa usalama wao. Lakini tatizo lingine ni kwamba pia panakosekana huduma za msingi za kijamii kama huduma za vyoo kwa ajili ya jamii na usimamizi mzima wa masuala ya usafi na usalama kidogo inakuwa tatizo hapa kutokana na mgogoro huu ambao upo, na wanaoumia kwa kiwango kikubwa ni wananchi kwa ujumla.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu Tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.